Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media, mambo vipi mtazamaji wa Gala Vibe? It's Friday, si ndio? Leo ni siku ya kwenda kurefresh mind wewe na familia yako. Na sisi kama Galaxi Media, kama Gala Vibe, kama Jojo TZ, na hakikisha nakaa hapa kuhakikisha na kuletea movie ama filamu ambayo utaenda utatulia nayo wewe pamoja na familia yako ukaenjoy. Sio kila mtu anapenda kwenda clubs, sio kila mtu anapenda kunywa pombe, sio kila mtu anapenda makelele. Kuna watu wengine huwa tunapenda kuchill pamoja na popcorn au bites tofauti tofauti tukiangalia movie na vitu vingine vikaendelea. So leo bwana nimekuja na bonge la filamu la kichawi, action pamoja na adventures imeunganikana ambayo imetoka movie hii ambayo ilitoka Julai 4 mwaka 2025. Ni latest movie, bado ni mpya kabisa. Yani ukienda ukaitafuta na kuenjoy unaweza ukawa ni wale watu wa mwanzo ambao mtakuwa mnaangalia movie hii. Movie hii bwana inaenda kwa jina la Protectors of the Land. Protectors of the Land inamhusisha mwanaume aliyekuwa anaenda kwa jina la Tim Rozon. Tim Rozon bwana alikuwa na nguvu zake za ajabu. Lakini alikuwa anaishi katika mji mdogo hivi, na katika huo mji yeye ndo alikuwa ni kiongozi. Sasa wakavamia gang ambayo ilimlazimu gang ya wahuni ama gang ya watu wabaya ambayo ikaanza kuharibu mji wake, lakini pia ikamweka matatani mke wake ambaye alikuwa anaenda kwa jina la Tanaya. Sasa unajua vitu vyako vishavamiwa, unajua mke wako tena ndo kashavamiwa, vitu vimeanza kuvalanganya, naweza nikasema hivyo. Watu wameanza kukuvamia, kukusumbua, hata kama una nguvu za ajabu na ulikuwa hujapanga kuzitumia, lazima utazitumia. So jamaa yetu Tim Rozon akaona bora atumie nguvu zake za kichawi ili kuweza kuprotect familia yake, mji wake na mke wake kutokana na kutoka kwa hilo gang la kihuni lilokuwa limevamia familia yake. Kwa hiyo movie hii bwana inamhusisha huyu jamaa yetu ambaye ndo amekuwa starring, ambaye anaenda kwa jina la Tim Rozon, ambaye ndo atahusika sana umndani na utamuona sana kwa sababu alikuwa anatumia nguvu zake za kichawi, nguvu zake za maajabu naweza nikasema, ambazo alikuwa ameziweka kwa muda mrefu kwenda kupambana na gang ambayo ilikuwa imevamia katika eneo lake lile dogo. So movie hii ni nzuri, ukienda ukaenjoy, ukarefresh, ukakaa pembeni, utarefresh mind na uhakika na utakuja kunishukuru baadaye. Filamu hii bwana imetumia zaidi ya dola 2,500. Ni filamu ambayo ina uhalisia mkubwa. Michezo na Marekani ni nzuri sana jamani, ukienda ukaitafuta utaenjoy sana, yani utakuja kunikumbuka. Sina mengi ya ziada na I think kipengele cha movie huwa naongea maneno machache ili nikuachie wewe action uende ukafanye, alafu uje unishukuru baadaye pale kwenye comment. By the way, this is Galaxi Media, Gala Vibe. Mimi naitwa Jojo TZ. Ukiniita hivyo utakuwa umetisha kwenye mitandao yangu ya kijamii, napatikana hivyo, utakuwa umetisha zaidi. Tukutane baadaye.